Amen. Let us appreciate Jesus. Pigia Yesu makofi mazuri. Turn to your neighbor and tell your neighbor, leo ni baraka tunachukua twende nyumbani. Mwambie sasa siku imekuwa ya kufana. Amen. Winogore wega, winogore wega, winogore wega. Amen. Tembea hapo mahali huko, salimia watu wawili. Salimia watu wawili hapo. Gugoca Ngai, ngoro ĩkenete, meciria makwa me matheru, tondu we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai. Ĩni ngũgoca Ngai, ngoro ĩkenete, meciria makwa me matheru, tondu we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai, gũtirĩ tawe. We nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki kũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Wombire thĩ ĩno na ũkĩũmba igũrũ na indo ciothe cionaga na maitho, ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe na ũũgĩ wothe akũgoocage. Ĩni wombire thĩ ĩno na ũkĩũmba igũrũ na indo ciothe tuonaga na maitho, ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe na ũũgĩ wothe akũgoocage. We nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki kũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia
Na ndakũgoca.
Ĩni rũrĩmĩ rwakwa rũriumbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku, we ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe, hinya na ũhoti
Nĩ ciaku Baba.
Naruo rũrĩmĩ rwakwa rũriumbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku, we ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe, hinya na ũhoti nĩ ciaku Baba. Ĩni we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki kũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Ĩni we nowe wiki
Wagĩrĩire,
we nowe wiki kũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Hata kama tumechoka, you can lift your hands up and shout a glorious shout to the Lord.
Hallelujah.
Shangilia Yesu vizuri.
Hallelujah.
Shangilia Yesu vizuri. Kama unajua ametutendea mema, inua mikono yako umshangilie vizuri. Hallelujah.
Hallelujah.
2 years down the line, we have seen the hand of God. 2 years down the line, God has been our helper. 2 years down the line, Jehovah has led us faithfully. 2 years down the line, the compassionate gospel has spread all over this nation and all over the universe. Let us appreciate Jehovah.
Hallelujah.
Ambia mwenzako, 2 years down the line, Jehovah has rolled down
2 years down the line, Jehovah has rolled down evil stones from our lives In Jesus' name.
evil stones from our lives in Jesus' name. Sema, and I believe a new baptism after the 2 years is coming upon my life, upon my family.
And I believe a new baptism after the 2 years is coming upon my life, Upon my family.
Sema, God cannot Bring us this far to destroy us in Jesus' name.
God Cannot bring us this far to destroy us. In Jesus' name.
Si unaweza piga makofi sasa.
Hey.
Mimi sijakuja hapa kuhubiri, nimekuja hapa kudeclare. This is a second year declaration in your life. Amen. That God will work miracles in your life. I say God will work miracles in your life.
Amen.
You will no longer chase miracles. It is miracles that will chase your life. In the name of Jesus. Wachana nayo Peris. Mungu akubariki. Pelekea hawa wakunywe. Katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord.
Amen.
God will sanitize your life.
Hallelujah.
Ninasema Mungu akuoshe maisha.
Amen.
May God sanitize your life.
Amen.
Kama kuna breakthrough umekosa kupenya kwa sababu ya uchafu fulani katika maisha yako, may God sanitize your life.
Amen.
I say may God sanitize your life.
Amen.
There is a song, and this is Indio, this is my testimony. Before I read my speech, niwape baraka twende nyumbani. Nitahubiri Sunday. Praise the name of the Lord. But before we go, we must declare that something must be born in our lives. Let us also appreciate our visitors. Inua mikono yako juu ya kichwa. Let us appreciate our visitors for visiting us. Amen. Kwa wale wageni wote wamekuja kututembelea, my name is Bishop Ben Kamau, the General Overseer of JCM Churches International, in Jesus' name. Amen. Nimeona Pastor Douglas amefika. Wako wapi? Let us appreciate Gatundu North Church. Tuwapigie makofi mazuri. Karibu sana Pastor Douglas. I want us to sing this song. This, niliambia Miriam aniandikie this song because I'm feeling it is my testimony today. I don't have much words. Sina mambo mengi ya kusema. But it is evident that the compassionate gospel is going somewhere. Amen. We know it has not been an easy journey for 2 years. Na kama tumestahimili hiyo miaka miwili, hakuna mahali hatuwezi enda. Amen. We are not here to focus on criticism. We are not here to focus on who said what or what. We are not here to do things or start to peruse on who said things to Bishop or to the church. We are here to appreciate the greatness of the Lord. Sisi hatuko mahali hapa kwa biashara nyingine, tuko hapa kushangilia na kusherekea ushindi wa Mungu wetu. This song is sung by Maggie N. Uroturo gosagwo we warikuo niwe urikuo no gutura tene na tene. Alifa Omega kiambĩrĩria na mũico, ndũcenjagia no gũtũũra tene na tene. Ũrotũũra ũgocagwo we warĩ kuo, nĩwe ũrĩ kuo no gũtũũra tene na tene. Alifa Omega kĩambĩrĩria na mũico, ndũcenjagia no gũtũũra tene na tene. Ndũcenjagia ũmũthĩ na rũciũ, imera nĩcenjagia no we ndũcenjagia. Andũ nĩ macenjagia no we ũtacenjagia, nĩwe ũrĩ kuo no gũtũũra tene na ndũcenjagia. Imera nĩcenjagia no we ndũcenjagia. Andũ nĩ macenjagia.
Nĩwe warĩ kuo no gũtũũra tene na tene. Ihiga rĩa tene, njata ya kĩroko, mũrita wa Daudi na rwaro rwa ihiga. Mũthingu ndũrĩ ũndũ ũngĩcukĩrwo, ciĩranĩro ciaku nĩ amina. Ihiga rĩa tene, njata ya kĩroko, mũrita wa Daudi na rwaro rwa ihiga. Wĩ mũthingu ndũrĩ ũndũ ũngĩcukĩrwo, ciĩranĩro ciaku nĩ amina. Ndũcenjagia, ũmũthĩ ona rũciũ, imera nĩcenjagia, nowe ndacenjagia. Andũ nĩmacenjagia, nowe ũtacenjagia. Nĩwe warĩ kuo ũgũtũũra tene na tene. Ndũcenjagia, ũmũthĩ ona rũciũ, imera nĩcenjagia, nowe ndũcenjagia. Andũ nĩmacenjagia, nowe ndũcenjagia. Kuo no gũtũũra tene na tene. Maithe maitũ ma tene makwĩhokire na magĩgũkaĩra ũkĩmahatũra. Na niĩ ndanakwĩhoka ngagũcũthĩrĩria, na ndũrĩ wanjonora, nĩma ndũcenjagia. Maithe maitũ ma tene makwĩhokire na magĩgũkaĩra ũkĩmahatũra. Na niĩ ndanakwĩhoka ngagũcũthĩrĩria, na ndũrĩ wanjonora, nĩma ndũcenjagia. Ndũcenjagia, ũmũthĩ ona rũciũ, imera nĩcenjagia, nowe ndũcenjagia. Andũ nĩmacenjagia, nowe ũtacenjagia. Nĩwe warĩ kuo no gũtũũra tene. Ndũcenjagia Ngai, ndũcenjagia. Imera nĩcenjagia, nowe ndũcenjagia. Andũ nĩmacenjagia, makagarũrũka. Nĩwe warĩ kuo no gũtũũra tene na tene. Uga ndũcenjagia, ũmũthĩ ona rũciũ, imera nĩcenjagia, nowe ndũcenjagia. Andũ nĩmacenjagia, nowe ndũcenjagia. Nĩwe warĩ kuo, no gũtũũra tene. Ambararia moko umwĩre ndacenjagia, ũmũthĩ ona rũciũ, ndũcenjagia Ngai, nĩcenjagia, nowe ndũcenjagia. Andũ nĩmacenjagia, macenjagia, nowe ndũcenjagia. Ndũcenjagia Ngai. Nĩ mwĩhokeku mĩaka ĩrĩ, ũmũthĩ ona rũciũ, imera nĩcenjagia, nowe ũtacenjagia. Andũ nĩmacenjagia, makagarũrũka. Nĩwe warĩ kuo ũgũtũũra tene Nĩ macenjagia, nĩ macenjagia, no we ndũcenjagia. Ũgũtũũra tene. Maithe maitũ ma tene makwĩhokire na magĩgũkaĩra ũkĩmahatũra. Na niĩ ndanakwĩhoka ndagũcũthĩrĩria na ndũrĩ wanjonora nĩ ma ndũcenjagia, ndũcenjagia, ndũcenjagia Ngai ona imera nĩcenjagia, nĩcenjagia, no we ndũcenjagia. Andũ nĩ magarũrũka, no we ndũcenjagia, nĩwe warĩ kuo no gũtũũra tene. Ambararia moko mwĩre ndũcenjagia, ũmũthĩ ona rũciũ. Imera nĩcenjagia, no we ndũcenjagia. Andũ manacenjia tũkona, no we ndũcenjagia, nĩwe warĩ kuo no gũtũũra tene. Ũtũũro ũgocagwo we warĩ kuo, nĩwe ũrĩ kuo no gũtũũra tene na tene. Alifa Omega, kĩambĩrĩria na mũico, ndũcenjagia no gũtũũra tene. Ndũcenjagia ũmũthĩ ona rũciũ. Imera nĩcenjagia, no we ndũcenjagia. Andũ nĩ macenjagia, nĩ macenjagia, no we ũtacenjagia. Ndũcenjagia Ngai, ũmũthĩ ona rũciũ. Imera nĩcenjagia, no we ndũcenjagia. Andũ nĩ macenjagia, no we ndũcenjagia, no we ũrĩ kuo no gũtũũra tene na. Let us appreciate the unchanging God. Amen. You can take your seat for just 1 minute as I conclude our today's Thanksgiving service, because the Lord has been so faithful in our lives. Our guests today who are present and our visitors who are here with us today, our local churches branches, and our pastors and our reverends who are present in our second year anniversary. As we celebrate our 2 years anniversary, let me say that my heart is overwhelmed by the doings of the Lord. He has been great to us from the foundation of this church up to where we are today. These are the doings of the Lord, and we can appreciate our Lord in Jesus' name. Surely, the compassionate vision is clear, and the path is extremely luminous. The journey to touching millions and millions of hearts is now highly evident. I strongly believe in Philippians chapter 1 and verse 6, which says, He who began a good work will carry it to its accomplishment. And the beginner of this gospel is Jesus Christ. And by the grace of the Lord, we are going to be here until our old age to see what God has planned for the compassionate gospel through Jesus Christ Compassion Ministries. The compassionate journey to establishment of the following anticipation where I know that God will take us there. It is my desire that even after my age of serving JCM, and I will face my old age, I know that God is about to bless us with compassionate schools. That is my desire, that in future, not only the 89 students, I heard people saying 86, it is 89 students that we are undertaking through our JCM scholarship program in high schools and in universities and also in colleges. And this is my prayer that in future we will have our school where every child will have a right to access affordable and quality education in our locality and in our branches or in this Republic of Kenya. Education is what will bring bright future for our families in our society. And so as JCM Church and as the leading bishop, this is my desire that one day God will bring JCM Church compassionate schools. It is my pleasure also to let you know that we aspire to have compassionate hospitals. If you can look in our church, we have very, very many senior citizens. Tuna wazazi wengi ambao ni wazee. Na ni kwa sababu wengi wao walikuja hapa kwa sababu waliona na wakapata matumaini. Na siku ya leo tuko na zaidi ya wazazi wetu 76. Hebu nione wale ambao wamefikisha miaka 60 kwenda juu wanaweza kusimama. 60 and above. Our visitors, if you can look, we have more than 75 old women and men who are now accessing affordable health care through the JCM medical card, fully paid for a whole year. And some of them have visited the hospitals and they can attest to that they are now accessing health care through the sponsorship of JCM Church and its willing members. And this is my desire, that in future our old and aged people shall not go to public hospitals. They will access affordable and quality medical care at JCM Church hospitals in coming future. We also pray that God will bring this into fulfillment. May God bless you. In this church, we are taking care of old people who cannot come to church. And through our Lord's stores, we have been feeding old people who cannot come to church, but food is taken to their homes. And so in future, this is our prayer that JCM will be the first church in Kenya to have a palliative center, where we shall be taking care of our old and sick parents, where they can access food and all the necessities in their old age, where we can have a place where medication and medicines shall be accessible for our aged parents. And by prayers and also our sacrifice, this is doable in the coming future. Let us also continue to hold on our faith and continue praying as I lead you to attain this vision. It's in the hands of God, and it is evident it will be. And therefore, I beseech you, my people, let us stay vigilant and deeply in prayers as we seek God for direction in our future endeavors. The strongest battles are given to the strongest soldiers. For those 2 years, we have encountered the strongest wave of battles that left us not weak, but stronger, better, and firmly rooted to serve God in the best way now and in future. The battles left us wise and more strong and standing up. And this is our prayer as a church. To all those that brought and led us into battlefield, we learned our lesson. We hope that you also learned yours. We shall walk this journey together, and by the grace of God and guidance of our Lord Jesus Christ, we shall achieve our compassionate vision for the generations and generations to come. Let us join hands in building a beautiful place that we shall be proud of when we leave it to our children and great, great grandchildren. From the desk of your bishop, I am honored, and I feel also honored to have all of you tonight in celebrating our second anniversary. May God bless JCM. May God bless our branches. May God bless Kiambu County. May God bless Kenya. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Sasa nikubalieni nitoe shukurani zangu za kando. That was my small speech. I know I would have had a big one, but it is not important. The biggest of all speeches, it is you who is seated in this church. May God bless you. Kwa nafasi hii nikubalieni nishukuru mke wangu Reverend Joy, kwa sababu isipokuwa ni yeye amenitia moyo kwa ukaribu. Ninajua washirika wangu mnanipenda, lakini mkichukua baraka mnaenda kwenu. Lakini yule ambaye tukitoka hapa tunafuruliza moja kwa moja mpaka nyumbani ni mke wangu. Na wakati mwingine tukiwa pale, she might feel like I'm down, na ananiambia jitie nguvu Bishop, hii kazi ulipatiwa kwa sababu unaiweza. Wakati mwingine tukiingia kwa mitandao, unapata tu mtu ametoka na huko, amerusha mshale tu, hata hajui analenga nini, lakini kwa sababu anajua akitaja jina Bishop Ben atapata likes na comments, anaamka tu ananipost, mwingine ananitusi, mwingine anaandika vitu ambavyo havifai, mwingine tu anafikiria tu akinitaja itafurahisha watu wengi ambao hawatupendi. Lakini yeye hunitia moyo, ananiambia hiyo comment itapitwa na mazuri ambayo umefanyia Mungu. Na ninasikia kwamba nina nguvu ya kuendelea kuwatumikia, and that is why as a family and as a church we decided to ignore the negativity and concentrate on the positive thing that God is doing in this church. And be sure you'll never see your bishop, you'll never see my leaders engaging into any negativity. We are focused and we know where we are heading to. May God bless you, Reverend Joy. May God keep you alive for me to see you more many days, and also that one day I will chase you with a walking stick in our compound without your beautiful teeth. I want to thank my pastors who came and my reverend. Thank you so much. You are the strength of my spirit. Whenever I mention our churches all around, all the way from Mombasa, Kilifi, up to Varaimo, our newest church in Meru, you don't know how much strong I become. Whenever I see you conversing in our priesthood group, you don't know how much stronger I become. When I see your vision to open many churches all over, I say to God that will bless you wherever you are and whatever that you do in your churches. May God bless you because of expanding my vision. It was a very small vision, but when you came, you carried it all over this nation. JCM Church, 103 churches in 2 years. And I know in the coming few years, we will be all over in this nation, and also reaching to our communities from Narok, led by Ole Makau, up to Lodwar with our pastor Gitonga. And I know That we are going to go heights and heights because you are there. Continue being prayerful, continue respecting each other, continue respecting your spiritual father, and also fighting for this altar, because this is where God saw us, and this is where we shall say, like what Hagar said, that we have seen God and he has allowed us to be alive at this particular moment. From the deeper place of my heart, receive all my greetings and take them to your congregation. I am so much humbled. Ngai aromurathima. To my system group and the Brothers of Compassion, you always know atĩ rĩrĩa maũndũ manditũhĩra mũno, na niĩ ndĩ o mũndũ ta andũ arĩa angĩ, mũtikanecirie nĩ ndĩ hinya. Rĩmwe rĩrĩa muonaga haha ta ndĩ na hinya, rĩmwe nĩ kwĩyũmia, no rĩngĩ thĩinĩ wa ngoro yakwa ndĩyũmagia nĩgetha mũtigakue ngoro. Rĩmwe nĩ thiaga kũrĩ njamba ici ciĩtagwo Brothers of Compassion na my system team, na ngamera things are not easy. Makanjĩra, "Bishop, we wakua ngoro rĩ, ithuĩ tũkumĩrĩra kũ?" Makanjĩra, "Wĩyũmie tondũ nĩ tũkũĩ wĩ njamba." Na ngeyũmia, na rũciũ magacemania na mũndũ wĩna hinya. Brothers of Compassion, may God bless you. May God do you good with your families. Na mũngĩkaga hinya, Ngai akamũhe hinya. To the Brothers of Compassion United States Chapter, na mimi niseme hivi, kikundi chetu hakiitwi Brotherhood, chetu kinaitwa Brothers of Compassion. Brotherhood ni jina la wale hawatupendi. Sisi tunaitwa Brothers of Compassion, mandugu katika huruma na kutenda wema. Brothers of Compassion in America. And I know Grace is here, led by your patron John Kago. Mungu wetu awabariki. Yesterday I had a phone call from Sarah Njoroge. Sarah Njoroge is part of the Compassionate Brothers from America. We had a lengthy talk. And I know the plans that you have for this church. May God bless you wherever you are. Our team in UK, led by Beatrice, Chris Kibiru, Jane Muita, Doreen, that whole team. I know in the next 1 week I'll be joining you. That will be my first international trip, and I'm so excited. I am not excited because of an aeroplane. I am not excited because of that country. We have a beautiful country as well. I am excited because I'm breaking an impossible ceiling to many of you who are seated here. Amen. I am the last born of a family of 18 children. My father was a polygamous father. And we thank God we had 3 parents. Sio wengi wenu mnakuwaga na wazazi watatu. And I want to thank God that for the first time, the last born of that family will be flying out of this nation. And because of that, I'm so excited that also I'm breaking an impossible ceiling to my siblings and their children. Mũciĩ ũcio no wauma kamwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. And so the United Kingdom team, Akina Mayor Elizabeth Kang'ethe, and all of you who are making the plans ready to receive the Bishop of the JCM, may God bless you. And very soon I'm joining you so that we can have and share this grace together. Allow me also to appreciate the investors of this church. We have a lot of investors, akina Jamwas, akina Jujes, akina Jeff, akina Brayo, Wandarugo Mawe, akina Koi, akina Asunta, Mr. and Mrs. Charles, akina Kate, like everyone who is an investor in this church, including our brother Bonnie of Bonnie Mobile Spares in absentia. Leo aliniambia atakuwa nyumbani kuona wazazi. All those people who have supported JCM Church. Mungu abariki biashara zenu. Out of your businesses, akina Phyllis, akina Adonai, akina Ibu, mnaletanga tu msaada wenu Na mnasimama na watoto wetu. Mnajua roho yangu katika hili kanisa ni kuona watu wasiojiweza wakijiweza kupitia sisi. Ngai wa muoyo aromurathima. Allow me also to appreciate one of our senior members of this church, or rather our father, Mr. and Mrs. Iregi, wherever they are. You can all remember that when we began this church, Mr. Iregi, who happens to come from the same village with me, he came here and his counsel has carried us through those 2 years. You remember when he came here, akatupea story ya vile alikuwa na punda na vile hizo punda zilimfanyia. You remember all. Tulikuwa na uoga wa kuendelea and alitutia moyo sana. And Mr. Iregi, we have been praying for you. There was a time he was unwell, lakini sasa Mungu amembariki, na by the grace of God, Mr. Iregi amechukua kanisa letu la Donyonjero na amewapatia shamba, limejengwa kanisa na wanasomea hapo. Mr. Charles has been in that, na sasa kanisa letu la Donyonjero linaabudu ndani ya shamba ya Mr. Iregi na imejengwa kanisa nzuri sana na akawapatia bila malipo waabudie Mungu hapo. Situpigie huyo mzee makofi mazuri. I felt from deep down in my heart I will appreciate that man. Also allow me to appreciate the landlord and the landlady ambao wametupatia huu uwanja tuabudu hapa. Wakati tulikuwa tunatafuta uwanja hapa bypass, kila mtu alikuwa anasikia ni mimi, anakataa kunipatia shamba. Unakumbuka hata pale varsity niliitwa mkutano na estate, wakatuambia hatuwataki hapa. Na mimi huwa nasema mtu hufukuzwa vizuri, lakini wao walituambia mume kuu tutiramwenda kuu. Na korwo manjĩrire twagũthaitha ũthome mweri ũmwe ũcoke ũthiĩ nĩ ingĩebangĩte. Na ndirakaraga tondũ korwo matingĩanyingatire tũtingĩokire haha. Na rĩu haha nĩho tũreciria it will be now the official home for JCM, because our plans are underway to buy the land that we are seated on. Na hapa Mungu atatukuzwa milele. Kwa hivyo waliotusaidia pale mbele na hapo nyuma, Mungu wetu awabariki. And finally, allow me to appreciate everybody who is in this church. Jipigie makofi. Tiga niwe wĩikaragĩra gĩtĩ kĩu o kiumia, niĩ ndiũĩ ũrĩa tũngĩaneka. But because of you, na ciringi ciaku 20, angĩ marutaga 50 marĩ akenu, angĩ matikoragwo na mũhothi Sunday, no makahotha ngoro ciao ta igongona. Nĩ inyuĩ mũrũgamĩtie kanitha ũyũ. Ngai witũ aromũrathima, Ngai witũ aromwĩka wega, na mũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra kĩoneki gĩkĩ. Ithuĩ tũtiũĩ he handũ tũrathiĩ. And as I finalize, ndio tuchukue baraka twende nyumbani. Hapa nyuma you can see this. Peleka pole pole, iende pole pole. Now nitawapeleka tu kwa sababu I want to appreciate my brother Kenjava or Ken from Embu. Let me appreciate you and your team from Embu. Pause hiyo video tu, ninakuja hapo. Mungu akubariki. Ken, wewe ni mtu mzuri. Hebu nione tuna washirika wetu hapa wana arĩa mokaga gũkũ no kwao nĩ Embu. Hebu aya, hebu watu wa Embu simameni. Wale washirika wetu na wametoka Embu, akina Mukundi, Hebu simameni. Kama kwenu ni Embu, simama. Ken, unaweza kuangalia. Niko na watu wengi sana wa Embu. Wengi, wengi. Na watu wa Embu, kwa sababu nimewasimamisha. The only gift you can give to Bishop Ben, it is to take care of this man. Embu mumepatiwa akili mingi sana. Mutunze huyu Ken. And I want to tell you, Ken, very soon You'll become a beneficiary of my influence. Sasa usikuwe na wasiwasi. The next roofing mabati in the whole of this republic will be Eagle Mabati. Na hayo maneno sijakwambia kama mzaha. Mimi sichukuagi kampuni mingi. Mimi sasa ni wa kampuni chache sana. Na hayo maneno nimekwambia ndio niliambia Mr. and Mrs. Shomba. Nikawaambia in the next 2 years unga ya ugali Kenya itakuwa ni, na sasa unga ya ugali Kenya mzima ni si ni Kavagara. Hata sasa mabati nimekupromise. Hiyo ninakuja next week nitakupata hapo kwa ofisi, my sister. Na hiyo usisituke, sitakuletea bill, bill itakuwa inaenda Embu direct. Sawa sawa. My brother Wakafura. This man, si mnajua huyu jamani rafiki yangu. Sometimes tunakimbizananga, namwambia wewe hatutaenda hivyo. Ananiambia hey, sorry Bishop umesema. Na Maina ni mtu mzuri. Na mpaka familia yao nimeenda mpaka nyumbani, wananipenda kuanzia mama yake. Na mimi nakwambia Nakuru iko sawa. And mostly Nakuru Town East, mahali nimetoka. Wewe unajua safari tunayoenda, hatutachoka. Hĩndĩ nĩgakinya na nĩ ũkamenya maguta ma haha matihotekaga. Wale waheshimiwa wamekuja hapa wanajua. Na najua leo ni birthday ya mke wako. From the deeper part of my heart, upeleke salamu zangu kwa mke wako na umwambie mafuta ya hapa yatatiririka juu yake, ataishi miaka mingi. And happy birthday Mrs. Maina Wakafura, wherever you are, and have many many more. Umpelekee salamu zangu. Ninajua naweza kushukuru watu wengi sana, wengi, but allow me to be brief kwa sababu najua wengi wenu mnaenda mbali. Also allow me to appreciate our online church led by Pastor Frank Mohea. Our online church iko na miaka 5 sasa. Nilianzisha 5 years ago. Na online church ndio ilizaa the physical church. Tuwapigie makofi. Right now I can see our online church wako 1.2 people viewing our video or our live church. Na walikuwa wengi. They are all over this world. Na wao ndio wamekuza madhabahu haya. Wherever you are, my online church in Kenya and internationally. Kirathimo kiria kiumaga he mundu gigakinyira mundu kiromukinyira. Na kiria kiumaga kwĩ Ngai gigakinyira mundu kiromukinyira. Nĩ mũndeithĩtie mũno. There is a very small or a brief video here that I will explain, alafu tuombe. This is Bishop Ben, and this sasa umeondoa. I want the iende pole pole. Kwani mlipanga aje? The first picture, hii picha ya kwanza, hii injili hatujaitoa hapa. I was an evangelist. Na hii ni crusade nilikuwa nimeitwa na huyu bishop, mnaona akitembea. Huyu bishop ametoka Elburgon, anaitwa Bishop Kamuri Muya. Kanisa lao linaitwa Talents Revival Church. Na hapa ni town ya Subukia. Yule mnaona hapo akiwa na nguo ya blue, huyo ni the late mother and son. Na believe me, this is in the year 2008. Kwa hivyo wale hufikiria sisi hucheza na injili, hatujatoka na injili hapa.
Na tulikuwa tumealikwa hapa na waimbaji wa Nakuru na hau ndainaga rwimbo rwĩtagwo nĩwe ũĩ gũkoma gwakwa na gũkĩra gwakwa nowe ũĩ merirĩria ma ngoro yakwa Baba kĩmahingi. Haya, in the next photo, mbica ĩyo tũtige kwaria ũhoro wa mbica ĩno. Mbica ĩno gwitũ gwokĩte kũhewa icembe na ithenwa nĩ mũirĩtu wetagwo Mũmbi. Cia Mũmbi tũtikwaria mũno, rekei twarie cia icembe na hũma. No nĩ nderirwo nĩ mami ndĩmumagarie. Taritari ici nĩcio ndaruire nacio na nĩndaciendete mũno na ngacimenyerera. This is very far. Mungu ni mwema. Ambia jirani yako Mungu ni mwema. Ondoa hiyo picha tafadhali. Italeta mambo ambayo si mazuri kwa madhabahu. Na Mungu wetu ni mwaminifu. This was when I was ordained in AIPCA Church as a pastor. Na hapa is my first transfer from Gatundu AIPCA, and this is my first day in AIPCA Kifia Memorial Cathedral. This is our first day in Kifia, and this I was in Gatundu. This is when I was this is in Kifia when Archbishop Frederick Wang'ombe came to his first visit when I was the pastor in charge of the parish in Githunguri. This now is our first service. You can see how Miriam looked like. Hapa ni ibada yetu ya kwanza tukiwa kanisa letu la Varsityville, na hiyo ndio ilikuwa ibada ya kwanza. Msijali mavazi, kulikuwa hivyo. This was my first sermon, the painful gain, the pain gain of a dreamer. Na hii nimeiandika ikiwa kitabu kiko pale. Ukitaka kujua our first service sermon, niliandika as a book na iko pale, unaweza pitia hapo ukitaka ununue, utaelewa our first sermon, it was about pain gain of a dreamer. Hii ndio ilikuwa ibada yetu ya kwanza, na hii ndio ilikuwa Sunday school yetu ya kwanza. Service yetu ya kwanza, unaona Sunday school, na tukabariki. Gari ya kwanza kubariki ilikuwa ya Jose. Tulikuwa tunamuita Jose na mke wake. That was the first car ambao tulibariki JCM. Na in the last 2 weeks, 2 years, I think tumebariki more than 150 vehicles za washirika wa kanisa hili. God has been so, so faithful. Now, wakati tulitoka Varsityville, tukapewa huu uwanja. Huu uwanja ulikuwa umejaa miti na majani, na haya ni magari ya Brayo. Tukaanza kutengeneza hapa. If you can remember, tulipewa malori zingine na Mr. Iregi, na tukachukua malori ya Brayo, tukaanza kuunda huu uwanja. Wakati tulikuwa tunaunda huu uwanja, hatukuwa na pesa. Mr. Ken, I remember I washed my whole account. Mbele na nyuma, I had only 3 million. From my hard-earned money, sikuwa na pesa ingine, nilikuwa na milioni 3. And I remember nilisimamisha kujenga Nyandarua kwa shamba yangu nifanyie Mungu kazi. Nikatoa zile pesa, tulikosana kidogo na mama. Kidogo, tulikosana tu kidogo.
Sababu nilichukua hizo pesa, watu walikuwa naona hapa tunajenga haraka, wanafikiria nilikuwa na pesa mingi sana. Nilichukua pesa yangu, I had 3 million, alafu nikauza gari ya Joy. Imagine hiyo gari si kuuza mbali. Badala ya huyo mtu anipatie pesa na ni wa hii kanisa, alisema nimuuzie gari na jina lake anaitwa Hiram Ngugi. Nikamuuzia gari yetu moja. Sasa Joy akaanza kutembea mguu, na ndio tulikuja hapa, rudisha nyuma, tukalainisha hapa, tukaweka kokoto. Wakati tuliweka kokoto wakagoto, wakati wakagoto tuliweka kokoto, tulikuwa tunaabudu kwa hema. Ilikuwa hapa, ilikuwa pale penye ile mlango iko. Hiyo kahema tulikuwa tunalipa every Sunday. Tulikuwa tunakomboeshwa na msichana anaitwa Kinjo. Na hata leo ndiye hutufanyia some decors in this church. Alitupea hema for almost 2 months. Almost 2 months ndio tukaanza kujenga hapa. Na ukiangalia hii tractor tulikuwa tunaletewa naibu na nene, wanakuja tunamwaga kokoto, na tulisomea kwa kokoto almost an year. Tukatoka hapo, Mungu akatusaidia. Out of zile pesa kidogo nilikuwa nazo, tukaanza kujenga hema. Tukaita Macharia. Sijui kama Macharia yako hapa. Macharia yako hapa. Macharia ndiye hii hema tuliundia hapa. Jamaa mmoja anaitwa Macharia na ni mshirika wa hapa, ndiye alitujengea ile hema. Na wakati alitujengea ile hema, unaona watu wenye walikuwa wanafanya kazi ya mjengo hapa, hatukuwa tunawalipa. Huyu ako hapa na t-shirt ya black, si ni Diana? Huyu si ni Diana? Huyu ako na t-shirt imeandikwa Be Kind, ama huyu si Diana? Mimi nakosea. Hawa ni washirika. Walikuwa wanakuja, tunabeba kokoto, tukasimamisha hii hema, naye tukatengeneza hapa chini penye tumekanyaga kuna madhabahu ingine. Tulisema hatutaibomoa. Na hiyo hii madhabahu hii ndio ilikuwa ya kwanza, na tiles zote ziliwekwa na Mr. Mwangi. Huyu ndiye alinunua tiles, na wakati tulijenga hii alikuwa na huzuni. Akaniuliza, Bishop, hii wira wakwa wothe watuika wa tuhu. Nikamwambia Mr. Mwangi, hayo madhabahu yetu ya kwanza ndiyo kisima chetu cha kwanza. Hatutaibomoa na iko hapa penye tuko. The first altar iko hapa. Hapa hapa, na hii tulijengewa na Ibu. Wakati huo Ibu tutiamuheaga ona kuburi. Twamuheaga mutu ikũmbĩ rĩa Ngai, na ithuĩ nĩ twamũrĩhire na wega, tũkĩmũthamia kũndũ angĩakuĩrĩire gwetagwo Mwĩki. Tũkĩmũhe rori ya Mofam athiĩ agathame. Twakinya kwa Ibu tũgĩkora gũtirĩ indo no mũtũngi na thitobu. Tukimwira no nginya tũgũthamie, agĩikara rori gatagatĩ, tũkĩhana ta twakua mũrigo. Twakinya nyũmba ĩrĩa twamũingĩragia, twamũtonyirie thaa 9 andũ makorwo makomete mecirie nĩoka na indo. Na hiyo ndio ilikuwa madhabahu yetu ya kwanza, tukainua hapa. Na mafundi wale unaona wakijenga wengi ni washirika wa hapa, tulianza na wao, na Mungu wetu ni mwaminifu sana sana. Kutoka hapo Mwangi the same huyu akatuletea viti 100, ni Njoroge aliendea. Mwangi akatuletea 100 seats. Lakini wakati Mwangi alituletea alikuwa ametoka kanisa ingine, na ile kanisa bishop wao alikuwa anawaambia waweke picha yake, profile picture. Sasa kwa picha yake kulikuwa na anakaa tu vile mimi huvaa. So Njoroge akaniambia kuna bishop ametupea viti. So nikamwambia bishop anaweza tupea aje viti na vile wengi wako na vita? Akaniambia sasa ndio Mwangi alirudi akatuambia ni bishop wao aliwaambia waweke picha ama waone moto. Na hivyo ndivyo Mwangi alikuja hapa JCM, na hivyo viti viko pale. Tukaanza kujenga, na wakati tulikuwa tunajenga, kama mnaona hapa, this is us constructing our toilet. Ile choo mnaona pale nje nilijenga from foundation. Tutiarĩ mbeca, ngira Njoroge kĩrĩa mũndũ ona akarehe, na washirika wetu wakawa wazuri. Amwe moka mũndũ akaheana thimiti ĩmwe, angĩ makaheana kĩ, atumia makĩmobilizwo, Nĩ chairlady wa hĩndĩ ĩyo wetagwo Regina, makĩgũra matangi macio muonaga igũrũ ma maĩ na ikombe na thani cia mbere cia kanitha. Si ni vizuri tukumbuke hivyo? Na tukaanza hivyo, na hii ndio ilikuwa hema yetu ambayo tulikuwa tunatumia on Sunday. Ukiangalia pale tulikuwa tunatumia lori zetu, yaani tulikuwa tunatumia chochote ambacho Mungu amekupea. Mimi ikafika mahali nikapeana gari zangu zote. Gari nyingi mnaona hapa nje zilikuwa zangu, nikazipea kanisa zote, zikakuja hapa. Tukawa na vani ya kwanza, tukaleta OB ile studio yetu, tukaleta gari zote mpaka lori nikaipeana hapa ili zifanyie Mungu kazi, kwa sababu tulikuwa tunataka hii neno iende haraka. Tukaendelea vizuri, na hapa sasa tukaanza kubarikia washirika magari. Wacha niwaambie, Brayo akija JCM alikuwa na lori moja. Hii lori ingine mnaona alinunua tukijenga hapa. Munyitage wega. Brayo ari na lori ĩmwe. Ithuĩ twamwĩtire tarĩ gũkombora. Okona ũrĩa tũreka agĩtũjoin. Tũrĩ mwako-inĩ haha rĩ, akĩgĩa rori ĩyo muona ngĩhoera. Brayo okire akiuga niĩ ndirĩ ndagũra ngari ndĩ kanitha-inĩ. Akĩmĩgũra, akĩrehe tũkĩhoera, na ĩgĩthiĩ kũgĩra mũcongo ũrĩa wakire gũkũ guothe, akĩmĩheana ĩkĩruta nginya tũkĩrĩkia. Mpigieni makofi mazuri. Ni vizuri tunakuwa na hizi testimonies kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Kwaja hĩndĩ ĩyo Brayo wagũrire ngari igĩrĩ, ũkĩgũra kĩrori na yaku ya gwĩkua. Ĩni. Na hiyo ndio lori ambayo alinunua tukiwa hapa na tukaibariki katika jina la Yesu. Hiyo ni ya Pastor Frank. Huyu na yeye wanaitwa Ganesh. Ganesh na mke wake nao wakatujoin. Wako na duka kubwa sana hapa Ruiru ya kuuza vitu za maji za industrial na za nyumbani. Wakatujoin Ganesh na mke wake. Wakatuletea mchanga, wakatuletea kokoto wakati tulianza kujenga. Nao kama hatujakaa, naye Mungu akawabariki na hizi gari mbili kwa pamoja. Huu ni ushuhuda sasa tunakupea watu kijenga hapa katika kanisa hili letu. Na hivyo ndivyo ambavyo mjengo wetu ulianza kukuja mpaka sasa tukafika mahali ambapo tumefika siku ya leo. We can all see the beauty of our church. Wakati tuliweka hema, kanisa letu likawa hivyo, tukajenga sound pale nyuma, tukaanza kuombeanga watoto wetu. Mkiangalia nyuso the best thing about JCM, wale walianza ndio bado wako hapa. Nyuso zote utawaona. Kanisa letu likakaa hivyo, tukaendelea kutengeneza mashari yakainua, tukaleta maua, tukaanza kwenda hivyo, mnaona, tukaanza sasa wakati tuliacquire upande huu mwingine, tukaanza pia kulainisha, na ndio tukapata parking kubwa. The best thing about JCM, wale walianza ndio waliifanyia kazi, na hizo sura zote bado ndio ninaonanga. Kwa hivyo ni kumaanisha ni watu walikuja kama wameamua kujenga na kusimamisha madhabahu. Wakati tulimaliza kujenga, kanisa likapanuka. Mmeona hapo hata tukiweka mataa za sola, kanisa likapanuka. Tukaita Macharia, akina Devi, watu wote wa chuma, tukaanza kuvuta hiyo hema, mmeona tukivuta. Wakati tulikaa ndio nilizaa maono ya kujenga hili kanisa. Shikilia tu hapo. Nikazaa maono. Nikaambia wachungaji na nikaambia kina Pastor Julius ndio walikuwa hapa na Mr. Chairman na kina Mofam, nikawaambia my vision is bigger than a tent. Wakaniuliza Bishop, nikaita kijana wa mzee Tosha anaitwa Ken, pia nikamwambia nicholee kanisa. Akachora huu mjengo. Wakati tulifanya hesabu huu mjengo, hii kanisa imetumia vile tumeijenga hivi na chuma, it is almost 15 million. Kwenda mpaka floor tumetumia around 20 something million, kwa sababu floor peke yake kuweka kabro, Na kujenga hapa I think tulitumia more than 8.6 million. Sababu kabro peke yake ilikuja 6.2 million. Wakati tulifanya hesabu, kijana wa mzee akatuwekea chuma zinatoshana hii kitu. Nikajua sitamwambia hatuwezi, lakini vile anichorea nikajua nitaijenga kama hayuko. Tukajificha na baba yake. Huyu baba si mzuri. Kijana wa Mr. Charles akikuja, na ni engineer ambaye hajui shortcut, alipata tumejenga face ya kanisa. Nikatoa pesa zangu nikanunua chuma za kwanza, hizi chuma zingine nikaanza kuomba washirika. Akina Jamwas wakapeana chuma, kila mtu alikuwa, akina Jeff, wakati huo ndio Jeff alikuwa amekanyaga chini na rimu na alikuwa anajaribu. Nakumbuka Jeff aliuza gari yake. Wakati aliuza gari yake akachukua gari ya bibi yake, na despite kuuza gari yake na alikuwa anatafuta ingine, akanibaia chuma. Watu wakaanza kutununulia chuma, mwingine ananunua mbili, ikasimama yote kama fence vile mnaona. Nikaenda tu kwa rafiki yangu mwingine. Wakati huo kila mtu alikuwa anajitolea. Sasa hapa tulikuwa tunasapotiwa mpaka sasa na akina Dama wa Dama Mobile Spares, sababu Elias amesema tunashukuru hata wale walienda na wale walituacha, kwa sababu hata mkono wao si uko hapa. Wao pia walikuwa wanatupea pesa na waambiwe tumeshukuru. Sisi tunakuwa na moyo wa shukurani, wanatupea, wanatusaidia. Hata wao akina Mama Boaz wanaenda wana mobilize wanasiasa, tunapewa chuma tano, wakasaidiana hapa hapa, tukasaidiana wale tulikuwa hapa, na tukasimamisha hiyo chuma, mnaona ikasimama vizuri. Wakati ilisimama, tukaangalia hapa mbele. Hapa mbele hii kazi ilianzishwa na Jujes Geko. Jujes ndiye alisema atapeana gypsum za kwanza. Tukaleta gypsum za kwanza, tukaanza kuunda hii madhabahu. Alafu Mr. Iregi na yeye akakuja akaniitia 1 million, ndio ilijenga hapa juu. Sasa tukiwa hapo na zingine akatukopesha, Jujes akatukopesha, tukajenga mpaka mwisho, na hii kazi yote ni kazi ya Ibu. Wakati tulijenga pande ile, mvua ikanyesha ikabomoa, zikaanguka zote. Tukaendelea tu na mjengo, tukajenga, tukajenga. Hiyo ni madhabahu sasa hii ambayo tumekanyaga wakati ilianza kuwekwa hizi. Nazo hizi rafiki yetu mwingine akakuja na kanisa la Amerika wakatusaidia, tukaanza kuweka hii. Naye Mr. and Mrs. John Kago wakakuja na Grace wake wakatuwekea hii mkeka. Hii kazi yote mnaona hapa ya mataa, hii kazi yote imefanywa na Jared, na hii kanisa yote imejengwa na Devi. Nataka niwaonyeshe mkiwa na akili ambazo zimejua kufanya mambo kanisani ni rahisi. Embrace people who have the knowledge to do some things. Amen. Sasa tukajenga hivyo, kanisa letu likatokea hivyo. Si ni maridadi? Kanisa letu likatokea hivyo, tukajenga vitu mingi, ideas zikaletwa, tukakuja sasa tukaweka kabro. Sasa tukaondoka kwa matope, and that is how JCM was brought. Now, hiyo picha mnaona hapo, hiyo ndio siku ile nilipeana Enchipai TV. Hiyo ni TV yangu nilikuwa nimeanza ya Kimasai. Wale walitujua sasa vizuri siku hiyo. TV yangu kama mwanabiashara nilikuwa nimeanza TV ilikuwa inaitwa Enchipai TV. Wakati tulianza kanisa, nikaangalia nikaona kuanza TV ingine nitatembea sana. Nikaenda Communication Authority of Kenya, nikabadilisha, nikafanya change of name, na hiyo TV nikaipatiana mikononi mwa kanisa, na sasa ni kifaa cha utangazaji cha kanisa na kimeajiri vijana wa kanisa hili, ndilo wanafanya kazi hapo. Nikaipatiana, na hii ndio siku ambayo JCM TV ilienda live mara ya kwanza ikiwa ya kanisa. Siku hiyo ndio ilikuwa the first day Ya JCM TV kwenda on air ikiwa TV ya kanisa. Tulianza hivyo, nikaleta vijana wetu pamoja ambao wana uzoefu, na sasa unaona studio yetu tukairebrand, that is Bishop Ben from Nakuru. Wakati alikuja tukaombea studio, na studio yetu wale hawajai kuja TV yao, TV yenu inakuanga hivi. Wale hawajai kuja kule chini, that is our TV station, na inakuanga kwa hiyo nyumba, na hapo ndio tumeiweka, na hapo ndipo pia ofisi yetu ya upande wa dunia. Dunia ile ya kwanza mnaona pale iliwekwa na Engineer Mokuha. Engineer Mokuha alikuwa anasimama kiti cha Gatundu North constituency na bado anapigania hiyo kiti na anasomanga hapa, huwa anaabudu hapa. Yeye ndiye alituwekea ile dunia ikiwa ya kwanza. Alafu zile speakers zilikuwa za kampuni yangu nikazipeana, na zingine tukaenda tukanunua na Jeff. Nakumbuka tulikuwa na akina Jeff na akina Brayo, tukaenda Mombasa Road tukanunua speakers, tukakuja tukaongeza hizi zingine, na mnasikia sauti yetu ikakuwa nzuri. So kanisa yetu ikachukua shape, and so far this is where we are. 2 years down the line. Sifikiri kuna kitu kingine ambacho ninaweza kutengeneza. From there tukaingia kupanga ordination ya bishop, na wakati tuliingia kupanga ordination ya bishop, that was my ordination. We hosted more than 40,000 people here. By that time we hosted the former deputy president of Kenya, Rigathi Gachagua alikuwa hapa. Kanisa zetu zote branches zikaja, and now this is the day that Bishop Ben, that is Vale ni mwanafunzi wetu ako pale Gatanga. Archbishop Harrison K. Ng'ang'a was the one who officiated my consecration and also the ordainment of Reverend Joyce Mugure Benson. Hiyo siku ndio tulitiwa mafuta. Wale wanakuanga na shaka, sisi si ya taa, hatukumwagiwa mafuta ya taa. You can see how the ordination was. Na sasa nikawa askofu rasmi na nikapewa mzigi. Mzigi iko hapo, and we are certified bishop and reverend of this church. Tulikuwa hapa na siku hii ilikuwa siku ya kufana, viongozi walikuwa hapa, and you can see how members are happy, kwa sababu mimi huwa nasema it is God who ordains people, but it is God who ordained us, but people will make us. Wale mko hapa viongozi, Mungu ndiye amewateua, lakini watu ndio watawafanya viongozi. It was celebration and jubilation in this church, na Mungu wetu ni mwaminifu, na hii siku ilikuwa nzuri. Si ilikuwa nzuri? Kirudio cha nani? Sasa muombe hawa mambo yao iende haraka vizuri, tuanze kuwa ordain mabishops wa regions. Tukawa na siku njema. That is how this place was. Hii ni shamba ya Ostegard, Sue Ostegard mwenye mumeona hapa, tukibariki shamba lake kule. This was now the vestment day after my ordination. Tulivalisha hawa wachungaji manguo, wale ambao walikuwa wameanza wa kwanza. Hiyo ni mzinga ya sakramenti. This is the day tuliwavalisha mavazi akina Reverend Mureithi, akina Reverend Joan, akina Pastor Douglas, akina Victor, akina Julius, akina Kevirio. We can see our pastor wetu, hatujui vile alienda Pastor Ngena. Tuko na pastors wetu hapo akina Gatama, mnaona vile tulivalisha wao nguo siku hiyo. And kutoka hapo hii sasa ni kesha yetu ya 31st mwaka ulioisha. Hii story tutaipeana siku ingine. Hii ni siku, huu ni nani? No, twabura njuĩrĩ. Huyo ni pastor wetu wa Njoro tukimuordain. So far tumeordain pastors wetu karibu wote. Tunaenda tukiordain wengine next In the 21st tunaenda Kangema. Hili ni kanisa letu lile jipya kabisa ambapo Pastor Felix anahudumu. Hizi ni zile Compassion Days tumekuwa tukifanya. Hii ni siku ya wajane na watoto wao hapa kanisani, widows, widowers and their children hapa kanisani wanakuanga na siku yao ya kusherehekea pamoja na watoto wao, na wakaja na wakafurahia. Hawa ni wajane wa hili kanisa, tunawapeanga siku yao, wanafurahia, wanakula pamoja na watoto wao, na so that they can feel as part and parcel of this great compassionate gospel. Na huwa tunashukuru kwa sababu ya wao. And now from there, ya sherehe yao ndio hiyo, ilikuwa kubwa and we thank God. This is our compassion journey ambayo ni Mr. Njoroge, asimame pale Mr. Njoroge. Mr. Njoroge he was diagnosed with cancer in the year of 2020. Na nikaitwa kwake. That time niliitwa nikiwa Kameme, nikaenda kwake nikampata on his deathbed na nikawaleta hapa na mke wake. Wakati huo Mr. Njoroge alikuwa mgonjwa, lakini bado alikuwa dereva wa matatu. Nikamtoa hapo na tukaanza kumjengea nyumba pamoja na watoto wake ambao wanakuanga autistic. Na nyumba ya Mr. Njoroge ndio tulinunua kiwanja, tukainunua kiwanja hiyo 700,000. Hii ndio ilikuwa project yetu ya kwanza kubwa, na tukajenga nyumba ya over 4.2 million, tukamjengea pamoja na familia yake, na tukaenda. Hii ndio siku ya kuifungua. This was our first compassionate house kama kanisa. Tukamjengea, is it a 3 bedroom? Yeah, it's a 3 bedroom house. Tukamjengea na watoto wake, na siku hiyo ya kuilaunch it was fully furnished, tukaifungua. And this is a very nice story in our compassionate journey. It's a very very nice journey, sababu hii nyumba tulikazana kama kanisa na tulitaka kusikia uchungu. And then next, mshirika wetu ambaye ako Marekani akatupea gari. Wakati alitupea gari, hii gari tukaipea Mr. Njoroge. Ilikuwa mpya na iko hapa nje, tukampea abebange watoto wake ambao ni watoto walikuwa na ulemavu kidogo, na hiyo nyumba tukampea. Our second journey ya nyumba kubwa kama hiyo ni hii nyumba ambayo tunajenga Mai Mahiu. This was the time Mai Mahiu kulinyesha mvua na kukapigwa vibaya sana, na tukaenda tukafanya compassion. Hapa ni siku ya kwanza tukiwawekea chakula, tukaweka mattresses. Hiyo ni gari ya pato. Tulibeba mpaka, yani tulifanya vyovyote vile ambavyo tungeweza kufanya. And that time tulikuwa na mjengo wa hili kanisa, tukatafuta nguo the Lord Store, tukaweka, tukatafuta chakula, tukapewa na Kavagara. Huyo ni Mr. Nduru wa hii church. Tukaenda mpaka Mai Mahiu, tukapika chapati, tukabeba nini, and this is now our compassionate chapati forum. Hii ndio tulianzanga our first chapati forum ya kupatia wamama tuwatoe katika kazi za kufua. Tukatoa hawa wengi walikuwa mama fua, tukawatoa tukawapea unga, mafuta ili waweze kujisimamisha kama wao binafsi, na wengi wao wamesimama. Hata wengine wameacha hii kazi, wameanza kuuza nguo, wengine wameacha hii kazi, wameanza kufanya vitu. And this was my first compassionate job. Hapa ni wapi? Hapa ni watu wa Maana Children's Home. Hapa tulituma vijana wetu waende kwa sababu we wanted to vijana wetu wajifunze compassion. Hawa wakaenda na pastors wao wakafanya the compassion. We have done so many things, so many things. Kimbisheni tuone kama kuna kitu ingine ambayo imebaki. This is our media crew ambayo Mungu ametupatia for now. Tukaanza kununua vitu zetu za kazi kuongeza. Mnaona vile pastor